Leo tarehe 15 ya mwezi wa 9 mwaka 2025, kesi hii ya uhaini na mkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndugu Tundu Antipas Mughwai Lissu imekuja kusikilizwa. Kwanza ilikuwa ni kutoa uamuzi mdogo wa mapingamizi ambayo alikuwa ameliwakilisha kuhusiana na mamlaka ya mahakama. Mahakama baadaye baada ya leo asubuhi imesema kwamba yenyewe inafikiri kwamba ina mamlaka ya kutosha kuweza kusikiliza shauri hili. Kwa hiyo imetoa sababu zake, lakini ule upungufu mkubwa ambao mwenyekiti alikuwa ameuonyesha na jinsi ambavyo haki zake zilikiukwa na mahakama ya hakimu mkazi wa Dar es Salaam pale Kisutu, mahakama ikasema hayo huo upungufu unatibika, lakini ni swala ambalo tu, kama wanasheria tunaweza kulijadili baadaye na kuangalia unapokiuka haki ya mtu na anakuwa amefungwa au amekaa ndani zaidi ya hizo siku zote alizokaa ndani, mahakama au jamhuri inawezaje kumfidia huyo mtu? Ni wazi kwamba hakuna mwanadamu yeyote yule mwenye uwezo wa kufidia hata dakika moja ya uhuru wako ambao imepotea. Kwa hiyo ni hoja ambayo inabidi kwamba kama mawakili nafikiria namna ya kuweza kusogeza mbele, kwa sababu mwisho wa siku kama maamuzi yanakwenda namna hiyo kidogo yanaweza kufedhehesha watu. Baada ya hapo, mchana huu kumetokea mwenyekiti amesomewa mashtaka, na kabla ya kusomewa mashtaka akasema kwamba hawezi kujibia kama ndio au hapana mpaka kwanza awasilishe hoja zake za msingi kuhusiana na mashtaka yenyewe. Ameweza kuipitisha mahakama kwamba vifungu vya sheria ambavyo vinaruhusu hali hiyo, kwamba mshtakiwa anapokuwa ameletewa mashtaka anaweza kuangalia upungufu katika hati ya mashtaka na zile taarifa za mashtaka. Kwa hiyo mwenyekiti ameweza kuonyesha kasoro au upungufu mkubwa katika ile hati ya mashtaka na taarifa iliyopo, ikiwepo yale maneno ambayo aliyasema tarehe 3 ya mwezi wa 4 mwaka 2025, na amewasilisha hoja kwamba yale ambayo aliyasema si kosa la uhaini katika sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha si kosa lolote katika ambalo linaweza kufanya akashtakiwa kwa kosa lingine lolote lile hapa Tanzania. Na amerejea hukumu za mahakama ya rufaa ya Afrika Mashariki katika kesi ya uhaini ya kwanza ile ilikuwa inahusu kina Bibi Titi. Akarejea vile vile kesi ya pili ya Hatibu Gandhi na wenzake ile ambayo ilitokea mwaka 83. Mwisho wa siku ambapo mahakama ya rufaa ilisema kwamba maneno ya mtu mmoja kwa jinsi yalivyo hayawezi yakaunda uhaini, labda kana kwamba kama anazungumzia kuna njama, lakini akiwa mtu mmoja peke yake aweza akatenda maneno anayosema hayawezi kuwa uhaini. Kwa hiyo vile vile amerejea maneno kukinukisha, nuka, nukia, yana maana gani katika ya jinsi gani ambavyo kamusi za BAKITA, nani TUKI na Baraza la Kiswahili la Zanzibar linavyosema. Mwisho wa siku ameweza kuonyesha kwamba yale maneno hayana maana ya uhaini au sio kosa lolote la jinai. Amepitia katika sheria ya makosa au kanuni za adhabu Penal Code, na akaonyesha kwamba jinsi ambavyo zimetoa utofauti au zimesema kwamba vitu fulani ambavyo vinalenga kuleta mabadiliko ya kisheria katika nchi yetu au kikatiba, hayo si makosa ya jinai. Na akazidukulu hata katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 18 ibara ndogo ya kwanza, ibara 18A alafu 20 ile ibara ndogo ya kwanza na 29 ibara ndogo ya kwanza. Yote haya ambayo yanaonyesha kwamba mtu ana haki ya kustahili na kuweza kutumia zile haki zake za msingi na za kiraia. Kwa hiyo baada ya hapo sasa amesema bado ana hoja nyingi za kuweza kuwasilisha. Kwa hiyo mahakama imeahirisha kesi hii hadi hapo kesho saa 3 asubuhi. Asanteni sana.